Snake House. Snake House. Snake House. Snake House.
Ndugu zanguni, tulieni. Nani Machibya? Kwa macho yangu mawili nimemwona Mapombe analiwa mbele ya macho yetu.
Mama me, yaani mwanangu huwezi amini, yule demu wako dashboard naye kimemlamba, amekwenda na maji.
Mungu wangu. Sasa ndugu zanguni, hapa hali ishakuwa mbaya. Ila ninachokiona mimi hapa, tumeendekeza sana masuala ya ushirikina. Sasa basi, Mbaito, kile kimashine cha kunyolea bado kipo?
Kibo baba.
Sawa. Sasa basi, naomba ndugu yangu ukaninyoe ili nizitoe hizi rasta, nichukue uzo. Ni swali rakaa mbili, hizo zinaitwa sunnatul haja. Nikizungumza na Mungu wangu naamini kabisa hili swala linaenda kama tunavyolitaka. Ila kwa sasa hivi tunashindwa kufanikisha kwa sababu tumeendekeza ushirikina. Mungu na ushirikina ni vitu viwili tofauti. Sasa basi nikaninyoe ndugu yangu, ni swali hizo rakaa mbili, alafu nyie mtanipa majibu. Nyie tulieni ndugu zangu, punguzeni pressure.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Unaenda wapi? Hali ya kuwa fika unatambua hauruhusiwi kutoka nje. Sasa basi, ukijaribu tena kutoka nje utajuta kunifahamu. Rudi ndani. Wewe una siri yangu, tunza siri. Kwa nini unapazaika hali ya kuwa mimi nipo? Kaa chini tuzungumze. Kaa chini tuzungumze. Pole sana kwa mitihani ambayo unapitia, na kila kitu nilijua kitaenda hivi.
Kama unajua kwa nini umefanya yote haya?
Kama ningehitaji kuwamaliza watu wote, mpaka sasa kusingekuwa na mtu yoyote huku ndani. Nashindwa kufanya hivyo kwa sababu wewe upo ndani,
Mimi, yaani mimi nakuzuiaje wewe kuingia ndani?
una nguvu ya ziada.
ambayo kwa macho ya nyama huwezi kuiona, na hii inanifanya nimkumbuke baba yangu, nimkumbuke mjomba wangu na watu wangu wa karibu walioniambia kwamba kamwe nisiyadharau maneno ya wahenga. Leo najuta, mdharau mwiba mguu huota tende. Baba, sijui ni nini maana ya maneno yako, ila naomba uniweke wazi, ni nini maana ya mafumbo yako kwangu?
Kwanza unakubali mimi ni baba yako?
Ndiyo, wewe ni baba yangu.
Sawa. Mimi ndio kwanza baba yako kuzaliwa na kuliona jua. Umeelewa? Starehe zote mimi nimezifanya, ujinga wote mimi nimefanya, lakini jukumu kubwa ninalotaka kukuambia mwanangu, huyo mwanamke uliokuwa naye si hadhi yako.
Ukiwa na maana gani kusema hivyo baba?
Vizuri sana. Mwanamke huyo yuko kwa ajili ya maslahi tu, sio kwa ajili ya kuvumilia kutokana na maisha uliyokuwa naye.
Sasa baba, tungekuwa watu wote tunawapima kwa macho, kwa macho tunapima hivi, tunapima hivi, tungeweza kudumu nao kweli kwenye maisha?
Mara nyingi ubishi unawaponza sana nyinyi watoto wa siku hizi. Sisi zamani tulikuwa tunachaguliwa wanawake na wazazi wetu, lakini wewe umekurupuka tu, umemchukua huko, mmezoana, mmekuja hapa nyumbani, naishi naye. Wewe ukitoka ukienda kutembea, mimi najua tabia zake, anaongea nini kwenye simu, anaongea na mashoga zake, maneno mengi. Mwanamke akufai, achana naye.
Nisikilize baba, Hawa ndo chaguo langu, nampenda na kamwe siwezi kumwacha. Hayo ndo maamuzi yangu, na kama utaendelea kuzungumza hivyo na maneno yako, nitahama hapa kwako niende nikaanzishe maisha yangu.
Sawa. Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Simaanishi kwamba mguu wako utavunjika, ila yatakayotokea ni zaidi ya hayo niliyokuambia mimi. Kama mimi baba yako niliyokuzaa wewe, vunja kabisa mahusiano haya, anza sasa hivi. Hawa hafai kuwa mkeo, hana uwezo wa kuishi na wewe, wewe maskini.
Mjomba, wahenga wana maneno yao yenye maana na hekima ndani yake. Wao wahenga wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kama hutokuja kuachana na huyo mwanamke, utakuja kukalia kutikavu, nikimaanisha kwamba utakuwa umejiweka kikangoni, utakosa hata mtu akuja kumlaumu.
Ina maana mjomba, baba amekuja kunishtakia kwako?
Tena anaonyesha kusikitika kabisa. Umekuwa umsikilizi baba yako, umekuwa hujali chochote kuhusu baba yako. Unasahau kwamba yeye ndio sababu ya wewe kuwepo hapa duniani mpaka ukamuona wewe mwanamke.
Mjomba, baba atakuwa ameninukuu vibaya. Nimemweleza kwamba Hawa ndio chaguo langu mimi. Hawa ndio mwanamke ambaye ameziteka hisia zangu. Hawa ndio mwanamke ambaye akizungumza kitu mimi na yeye tunaelewana. Hawa nampenda mjomba, na mimi nilikuwa nakuomba tu, naomba ungane na mimi ili umueleweshe baba asimfikirie Hawa mambo mabaya, kwa sababu baba anamuona Hawa kwangu mimi ni shetani na si mwanamke bora. Kwa hiyo tafadhali nakuomba sana mjomba, unisaidie kuzungumza na baba ili aweze kunielewa, niweze kumuoa Hawa.
Mjomba, hivi uko sawa sawa kweli?
Unashindwa kutumia maamuzi ya kutumia akili. Unachukua maamuzi kwa kutumia hisia bila kutumia akili za kawaida. Nisikilize, baba yako amekutangulia kuliona jua. Kwa hiyo mimi siwezi kuungana na wewe katika hilo jambo ikiwa familia nzima hawapo upande wako. Naomba nisikilize kwa makini sana. Achana na wewe mwanamke. Usipoachana na wewe mwanamke, utakuja kulia kilio cha mbwa koko, mdomo juu.
Vipi?
Kipenzi changu, mbona unaondoka kama una hasira? Mbona unaondoka kama vile tuna ugomvi mimi na wewe?
Unataka nini? Nimesha kuwekea maji ya kuoga, nisha kuandalia chakula, tena unataka kitu gani kutoka kwangu?
Ni kweli kila kitu umekifanya, lakini mbona unaonekana hauko sawa?
Hivi kwa kuniangalia tu jinsi nilivyo, naweza nikawa na mwanaume kama wewe? Kweli naweza nikaishi kwenye kijumba kama hiki? Naweza nikapikia kuni? Kweli mimi ni mpumbavu sana.
Ukiwa na maana gani kuzungumza hivyo?
Kwa hadhi nilionayo, sikutakiwa kuwa na mwanaume kama wewe. Nilitakiwa niwe na wanaume wa mjini, sio wewe. Kwanza ujipendi, uko lafu, sijui umeniloga wewe. Sikia nikwambie, kuanzia leo, muda huu, sitaki tena mahusiano na wewe.
Hawa, mimi nakupenda, mimi nakuthamini. Kila siku nabishana na babangu kwa ajili yako. Nimeshakwambia kwamba nivumilie, nipo katika kipindi cha mpito tu. Kila kitu kitakuwa sawa, mazao yataiva, kila kitu kitaenda sawa, nitakugharamia kama unavyotaka. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Tafadhali usiumize moyo wangu.
Sikia nikwambie, maandiko yanasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho. Lakini wewe umekaa tu. Kuna wanaume wenzio saizi wanapambana, wanakaba, wanaiba, wanaloga kivyovyote vile ili wapate mali, lakini wewe upo upo tu. Ismail, sikia nikwambie, tafuta pesa ili uweze kumiliki wanawake wazuri. Wanawake wazuri kama sisi tunahitaji kuhudumiwa. Acha nikuache.
Ah.
Shoga yangu, yani hapa shughuli tunayo na tunatamba nayo, yani jambo lako langu langu lako, yani hapa nadhani nanijua kijiji kizima hiki nikimiliki shughuli yako, kila mtu anatambua.
Kama nakuona katika shughuli yangu unavyojua kutimbwilika mama. Uko haupo, uko haupo dada. Mbona mambo?
Yani jambo lipo mjini hapa. Sasa nikwambie kitu shoga yangu, yani hapa kuna kitu kinanikereketa na hivi nilivyokumbuka ndo hapa hapa nikwambie. Halima mwenzako kanifuata.
Halima.
Halima kaniambia nataka twende mjini, kuna mabwana wa kizungu ko. Kaniambia na rangi yangu hii huko mjini sikosi mabwana. Hivyo kanifuata lengo na mazumuni twende mjini. Upo shoga yangu. Yaani hapa nilipo huko ndani nishaliamsha dude. Talaka nginja nginja, mabegi kichwani, sihitaji tena ndoa. Nataka niende mjini nikapate bwana kizungu.
Dada, shoga yangu, mjini tena.
Na unasema kabisa eti talaka nginja nginja, nyumbani kwako ulishalitimua, mume umuelewi, unataka kuondoka mjini kwa sababu ya mzungu. Dada, bado sijakushauri. Sio kwa rangi uliokuwa nayo ukasema eti mzungu kwa atakutaka wewe. Dada, unapotewa. Tena unapotelewa kabisa. Mimi sikushauri shoga yangu. Unavyoniona mimi hapa ndo naitaka na mwenyewe unajua. Kwa mganga gani sijaenda, dawa gani sijala mimi. Nazi kote nimevunja. Watu wote mtaani wananijua kama mpaka naonekana mimi mchawi, kumbe mwenzao natafuta ndoa. Leo unaniambia habari kama hizo, mimi nitakushauri shoga yangu? Hapana.
Nilijua tu kwamba wewe upendi nifanikiwe. Siku zote mchawi ndugu, jirani anasingiziwa hadi wewe udugu wangu. Ha, sasa nisikilize. Kama umefikia huko, vunja nazi njia panda, vunja nazi paka misikitini. Mimi talaka inanifuata nyuma bibi. Naenda mjini kwa bwana kizungu sasa basi. Hiyo shughuli yako utacheza mwenyewe na vijola sikati na usinitafute.
Ndio amekuwa hayo tena ndugu yangu.
Yaani ndio nishasema hivyo. Wewe si umeamua kulianzisha, mimi nalimaliza.
Kwa rangi gani shoga yangu uliokuwa nayo mpaka mzungu akutake wewe? Hapana, labda mzungu alochoka, mzungu filisika. Sio kwa wazungu na wajua mimi wenye pesa zao kutake wewe. Kwa rangi ipi kwa mfano ulikuwa nayo wewe? Kwanza wewe Halima angekuwa kapata mabwana amana, si angekuwa kashajenga kwao gorofa. Lakini kila kukicha wanagombania pale kijumba chao cha ulisi. Wote na kaka yake Maganga. Wewe leo nataka Halima kushawishi uondoke mjini. Shoga yangu unapotea. Tena unapotea kabisa, bora ubaki na mume wako hapo ule ugali wa bure. Ugali nao mtamu shoga yangu. Kama unataka kuondoka ugali wa bure ukushinde, utaijua mwenyewe. Zako tunaitafuta hiyo ndoa na ndio tunaitaka na tunaitaka mpaka kesho. Sasa kama wewe unataka hiyo ndoa ikushinde shoga yangu, hadi nakuonea huruma. Litakushinda shoga yangu.
Kiukweli kaka, jambo alilofanya dada yangu sio la kiungwana hata kidogo. Amewezaje kuingilia jambo kama hili ambalo halimuhusu kabisa? Anapata wapi ujasiri wa kufanya hivyo? Halima, niseme kitu kimoja kaka, naomba unisamee mimi na umsamee na yeye pia, kwa sababu alichokifanya sio kitu kizuri. Mahusiano yako wewe na Hawa, yeye anamhusu nini? Na kwa nini aingilie? Kusema ukweli, hili jambo mimi siwezi kulikalia kimya. Nitamwambia, na sio kumwambia tu, nitamkanya aliache na asilifuatilie tena. Samahani sana kakaangu.
Maganga, mimi ninakushukuru. Ninakushukuru sana kwa kunielewa ambacho nimekwambia. Na hii ni kwa sababu mimi na wewe tunaheshimiana, tunasapotiana katika majambo mengi sana hapa kijijini. Ndiyo maana nikaona vyema nikushirikishe hili jambo ambalo nalifanya dada yako. Isije kesho na kesho kutwa ukasikia nimefanya kitu kibaya, alafu jamii nzima ikanishangaa na kuniona mimi mtu mpuuzi ambaye sikutaka hata ushauri kwa mtu. Ndiyo maana nimekwambia wewe kaka.
Hata hivyo nakushukuru sana, umefanya jambo la kiungwana sana. Angelikuwa mtu mwingine angefanya jambo lolote lile, lakini nikushukuru kwa hilo. Ila mimi nikuahidi tu, nalifanyia kazi hili swala na naamini halitajirudia tena.
Nitashukuru sana.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Snake house, goodbye. Snake house, goodbye. Goodbye, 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 goodbye. Snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Snake house, snake house, goodbye. Goodbye, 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 goodbye. Snake house, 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 goodbye. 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 Snake House, Snake House, Snake House. Goodbye, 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 goodbye.